Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Watanzania wote na watu wote wa Afrika Mashariki na watu wote katika uso wa dunia ambao mnatumia lugha ya Kiswahili. Nimekuja kwenu katika siku hii ya Sabato, tarehe hii ya leo ya mwezi wa kwanza, nikiwa nina jambo ambalo limesubiriwa sana, kwa maana ya kwamba siri zile ambazo tulikuwa hatujafunuliwa na Roho Mtakatifu. Najua kuna wazuoni wengi upande wa Wakristo na upande wa Waislamu pia. Kuna manabii, kuna mitume na kuna walimu na kuna makasisi wakubwa na kuna watu ambao Mungu amewajalia kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu, wamepewa uwezo na Roho Mtakatifu katika kuponya na katika kuvunja nguvu na kazi za giza. Lakini elimu yote iliyoko katika kitabu cha Biblia na kitabu cha Qur'ani haikuwa imetolewa kwa binadamu, ilikuwa ikisubiria nyakati hizi za mwisho. Na kuja kwenu kama mwalimu wa maneno yale ambayo dunia haikuwa imepaswa kuyafahamu pale mwanzo, lakini sasa umefika wakati lazima dunia ifahamu. Kila Jumamosi nitakuwa nikitoa neno moja ambalo dunia haikuwa imefahamu pale mwanzo. Kila siku ya Jumamosi mida kama hii ya usiku nitakuwa nikitoa neno moja ambalo dunia haikuwa imefahamu pale mwanzo, neno ambalo nabii yeyote hakuwa amefahamu, wala mtume wala mwanazuoni yeyote hakuwa amefahamu, kwa sababu hizo ni siri za nyakati za mwisho. Nisikilize kwa makini sana. Kwa siku ya leo nakuja na jambo moja na kuletea hili ufahamu hakika kwamba Roho Mtakatifu ambaye aliongoza katika uandishi wa Biblia ndiyo Roho Mtakatifu aliyoshusha Qur'ani tukufu, na kuletea ile ufahamu kwamba kitabu cha Qur'ani kimeelezewa katika kitabu kile cha Ufunuo. Kitabu hiki cha Qur'ani ni siri zile za Ufunuo 10 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 11. Katika kitabu kile cha Ufunuo 10 mstari wa kwanza hadi 11, malaika yule mwingine anaelezewa pale ni malaika aliyeleta kitabu cha Qur'ani tukufu. Na kwambieni enyi wanadamu ambao mnatumia lugha ya Kiswahili katika jambo hili, Qur'ani ni kitabu kilichoandikwa na Yesu Kristo akiwa mbinguni. Qur'ani ni kitabu ambacho kimeshushwa kwetu na Yesu Kristo kwa mkono wa malaika wake Gabriel au Jibril. Ndani ya Qur'ani ni maneno ambayo katika kila kona yanadhihirisha uweza wa Mungu na utendaji wa Yesu Kristo wa wokovu kwa mwanadamu na hukumu na umilele na mpango wa Mungu katika uumbaji. Siri kubwa zilizoko katika Qur'ani zingine hazikuelezwa kwenye Biblia, na kuelezeni kwamba siri hizo sasa ziko wazi. Ipo kanuni ya usomaji wa kitabu cha Qur'ani ambayo Wakristo hawakuipata na wala Waislamu wote katika uso wa dunia hawakupata. Mtume Muhammad hakupewa kanuni zile na wala mtu yoyote hakupewa zile kanuni. Kanuni hizo za usomaji wa kitabu cha Qur'ani zinaonesha mpangilio wa aya kwamba aya ipi ni ya kwanza, inafuatiwa na aya ipi na inafuatiwa na aya ipi. Kanuni hizo tunazipata katika vitabu viwili ambavyo kwa sasa tumekwisha kuviandaa na tayari viko katika platform ya Amazon.
Tafuta kitabu ambacho kimeandikwa The Mystery of the Holy Quran, Mahadi and Messiah. Tafuta kitabu hiki ambacho kinaitwa The Mystery of the Holy Quran, Mahadi and Messiah. Alafu tafuta kitabu kingine cha pili ambacho kimeandikwa The Treasure of Kaaba, The Satanity Volume 1. The Treasure of Kaaba, The Satanity Volume 1. Vitabu hivi viwili, ukianza na ile The Mystery of the Holy Quran, Mahadi and Messiah, utaweza kuelewa kanuni hizi za usomaji wa kitabu cha Quran. Ukisoma tena kitabu hiki cha The Treasure of Kaaba, The Satanity Volume 1, utapata kujua sasa mwendelezo wa kitabu cha Qur'ani, jinsi ambavyo imetakiwa ukisome na uelewe. Ukisoma Qur'ani katika muktadha huo, katika mfumo huo, ndipo utakapogundua kwamba kitabu cha Qur'ani ndicho kile kitabu ambacho tumeelezwa katika kitabu cha Ufunuo 10 mstari wa kwanza hadi 11. Naomba Wakristo waelewe hilo, naomba vile vile Waislamu waelewe jambo hilo. Hii ni siku ya Jumamosi, nimewaeleza hilo, lakini Jumamosi inayokuja nitatoa siri nyingine. Kadri muda unavyozidi kwenda, nitakuwa nikitoa siri moja baada ya nyingine. Tutaongea mambo makubwa, tutaongea mambo mazito ambayo Roho sasa ameona amwambie binadamu, binadamu ayafahamu. Yaliandaliwa kwa ajili ya binadamu. Biblia iliandaliwa kwa ajili ya binadamu. Binadamu bado hajui mambo mengi, hajui mambo mengi katika uumbaji, bado hajui mambo mengi katika kitabu cha Ayubu ambacho kinamsumbua sana binadamu, na amekuwa akitoa tafsiri zake mbalimbali pasipo yeye kujua. Kitabu cha Ayubu alikiandika mtumishi wa Mungu Joseph akiwa kule Misri. Wachungaji hawajaelewa hiyo, watumishi wa Mungu hawajaelewa hiyo. Nitasema kwa nini kiliandikwa na kwa nini alikiandika na kwa nini ni yeye aliyekiandika. Nitaongelea mambo ya uumbaji, nitaongelea jinsi uumbaji ulivyofanyika katika namna ambavyo hamkuwa mmeelewa pale mwanzo. Na upande wa Waislamu nitaelezea katika kitabu hiki cha Qur'an, nitaelezea mambo yaliyofichika sana, ili kwamba wote sasa tuweze kujumuika katika kitu kimoja. Nitaelezea kitu ambacho watu wanachanganya, watu wanachanganya juu ya Mahadi na watu wanachanganya juu ya mpinga Kristo au Dajali. Watu wanafikiri kwamba Mahadi huyu anaongelewa katika Uislamu ndiyo Dajali. Si kweli. Watu wanafikiri kwamba Mahadi huyu ndio mpinga Kristo. Si kweli. Naweka mambo haya bayana, twende tukiwa na ufahamu huu, kwa sababu tuna muda mdogo sana katika uso wa dunia. Nisameheni kwa sehemu ambayo nimechukulia picha hii, labda si sehemu ambayo ni nzuri sana, lakini katika huo uduni tutafanya mambo makubwa katika uso wa dunia. I'll also have some time to give these preachings, these lessons in English in time due, but currently I'm doing it in Swahili. But I ask you to consult those books, the two books which I have already released. They are in the Google platform. These are the Mystery of the Holy Quran, Mahadi and Messiah. It's an important book, very important book, very important book. Search it in the Google platform. And also look for another book, The Treasure of Kaaba, The Satanity Volume 1. And also there's some volumes which are coming. With those volumes, you'll link between the Bible and the Holy Quran, because the author of the Bible and of the Holy Quran is Jesus Christ himself. The Bible was by Jesus Christ from the beginning to his end, through the power of the Holy Spirit, which had existed all that time, even before Jesus was born in flesh. And through the works of angel Gabriel, whom we call Jibril in Islam. And the Holy Quran was purely by Jesus himself. These books, to some degrees, to some percentage, about 98% or 99 is not corrupted. There is a very little percentage which is corrupted, very little, of which I'll also tell you about. So look for these books all over the world, view all over the world, look for those two books. I'm a teacher of the scripture who is sent to you, and it's only me who can tell this truth. No any prophet is given this. No any teacher is given this. No any rabbi is given this. No any whosoever. I know people are given power to heal people. People are given power to raise people from the dead. I know it's the work of the Holy Spirit. But this knowledge is only by me and not otherwise. Thank you.